Habari wote mabibi na mabwana kujumuika nasi siku ya leo. Siku ya leo tarehe 29 sisi kwetu ni ya kihistoria. Baada ya mimi kupokea ile nishani ya uhuru miaka 60 niliveshwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, lakini nilikuwa nina nishani ya baadhi ya maafisa askari na watumishi wengine. Sasa leo ni siku ya kihistoria kwa Jeshi la Uhamiaji. Kwa mara ya kwanza kabisa tangu kupata uhuru, askari maafisa wa uhamiaji wanapata nishani kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Kuelekea mwaka mwingine mpya 2022, Jeshi la Uhamiaji tumejipanga kuonyesha kwamba sisi ni jeshi ambalo tuko timamu. Kwanza kabisa ni kuongeza ubora wa huduma ambazo tunatoa kwa wananchi na wageni wote kutoka nchi mbalimbali. Maana yake sisi ni wadau wakubwa pia katika kukuza uchumi wa kupitia utalii na wawekezaji wanaokuja Tanzania. Lakini pili, kushirikiana na majeshi mengine kuongeza ulinzi wa nchi yetu katika mipaka yetu yote na ndani ya nchi, kuhakikisha tunapambana na wahamiaji haramu, kuhakikisha pia tunafanya kazi karibu kabisa na wananchi. Kama ada yetu, tunawaomba wananchi kuwa karibu nasi na kutoa taarifa zozote zile ambazo wanaona kwamba kuna watu ambao hawaeleweki. Kwa hiyo mimi nawashukuru wote wananchi, nashukuru majeshi yote, lakini zaidi ya yote Amiri Jeshi Mkuu Tanzania. Asanteni sana.
Ikiwa ni mara ya kwanza, pengine chachu hasa ikoje?